Nataka niwahakikishie ile kero kubwa mliokuwa nayo ya kukosa maeneo ya kuchimbia, Mheshimiwa Rais ameshanipa maelekezo, tutawagaia maeneo ya kuchimba, mmiliki leseni, mchimbe kwa uhuru. Pia tutaendelea kufuta leseni na maombi yote ambayo yakidhi sifa ili Watanzania wapate maeneo ya kuchimbia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao watu wengi wana leseni za utafiti, wanamiliki maeneo makubwa, hawayafanyii kazi. Watanzania wanahangaika kila siku kutafuta maeneo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hili sitakuwa na haya hata kidogo. Nitafuta leseni kila pale ambapo nitaletewa, nitaondoa maombi, tuwape nafasi Watanzania wachimbe na wanufaike na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haikubaliki watu kuendelea kuhodhi maeneo makubwa. Wakati nafuta leseni 2648, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikutana na watu 6 wanamiliki eneo la ekari 4,300,000 sawa na mikoa 11 ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hao nimewafutia leseni, nimezirudisha na nimeondoa maombi yao ili tuwagaie Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tuna watu 54 wana maombi na leseni zenye eneo la ukubwa wa ekari milioni 13 sawa na mikoa ya Kilimanjaro 4. Nimefuta leseni, nimezirudisha tume na tutazigawa kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa walio serious.
Kwa leo kabisa nizungumzie maana halisi ya wiki ya madini, kwamba tumeona ni vizuri kwanza kitu hiki hakijawahi kufanyika, wachimbaji kukaa sehemu siku 7, na hii ni mwelekeo wa kwenda kuwa na Miners Day. Lengo letu ni kuleta Indaba Tanzania, lakini ikiambatana na kauli mbiu inayosema kwamba amani tuliyo nayo ilete soko la East Africa and Central. Tuwe na soko la madini la Afrika hapa Tanzania, kwa sababu kila sifa ya Tanzania kuwa Dubai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaiona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, FEMATA tunaendelea kuunganisha mpango mkakati wetu wa 2024-2025. FEMATA tunaendelea kuunganisha wachimbaji wadogo na serikali kupitia Wizara ya Madini na taasisi zake ili kuongeza tija katika shughuli za uchimbaji na hatimaye kuongeza vipato vyao na taifa kwa ujumla. Tumewaandalia mradi wa vitambulisho ambao tunaenda kuwahesabu wachimbaji wote nchi nzima ili tuweze kujua wanafanya kazi gani, na kitambulisho kile kitakuwa kina bima ya afya, kinakuwa kinaweza kukutambulisha benki, information zako zote, leseni zako, unachimba wapi, kitambulisho hicho kitakwenda kutusaidia. Lakini kupitia vitambulisho hivi tunaungana na STAMICO ili tuweze kufanya mradi ambao ni shirikishi kati ya STAMICO, FEMATA, REMA na hatimaye wachimbaji.
Kwa Wizara ya Madini iendelee kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi katika kutatua na kutafuta ufumbuzi wa namna tutakavyotumia teknolojia mpya za uongezaji thamani madini na kuwezesha madini yetu kutumika katika kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinahitajika sana nchini na duniani kote kutokana na kuongezeka kwa mahitaji na kuendelea kuongezeka kwa idadi ya watu duniani. Nitoe rai kwa wadau mbalimbali nchini wakiwemo wafanyabiashara, taasisi za elimu, taasisi za fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Madini yenyewe kushirikiana katika kuendelea kuweka mikakati ya kuwezesha uwekezaji wa ndani kwa teknolojia mbalimbali nchini ambazo zitawezesha upatikanaji wa malighafi mbalimbali zinazohitajika na migodi na shughuli nyingine za madini ili kuendelea kufungamanisha ipasavyo sekta hii na sekta nyingine ya kiuchumi. Kwa kuwa teknolojia duniani inazidi kukua kwa kasi, wadau wa madini wanaongezeka.
Tunahitaji kuimarisha mtandao wa wachimbaji wa kikanda na kimataifa. Nisisitize tu kuwa kwa kujifungia ndani peke yetu hatuwezi kupata suluhisho. Changamoto tulizo nazo lazima zipate ufumbuzi. Zitapataje ufumbuzi? Ni kwa kuunganisha nguvu kutoka kwa wadau na sekta nyingine zilizo tayari kuunganisha nguvu. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kutatua changamoto zote zinazojitokeza kwenye eneo hili. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kufafanua fursa za masoko ya kila aina ya madini, ili ukichimba, ukichenjua, ukiongeza thamani, moja kwa moja unaingia kwenye soko. Serikali itaendelea kuwawezesha wawekezaji, wachimbaji wadogo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na wawekezaji wote. Tutaendelea kuhakikisha sekta ya madini inakuwa, lakini tutaongeza fursa za maonesho mbalimbali ya madini ili Watanzania mje kujifunza kwenye madini. Na serikali pia itaendelea kutoa ushirikiano kwa FEMATA, ihakikishe kwamba FEMATA inatekeleza majukumu yake kwa maslahi ya taifa hili. Niendelee kutoa wito kwa taasisi za fedha, kaeni pamoja na FEMATA. FEMATA ndio wachimbaji, wana mahitaji makubwa ya mitaji. Toeni miongozo, toeni elimu ya mitaji ili Watanzania hawa waweze kupata fursa ya kupata mikopo na waanze kutekeleza majukumu yao. Natambua mmesikia mambo mengi sana toka mmefika hapa, mmejifunza mambo mengi ya sekta ya madini, mmesikia mkakati wa serikali katika kipindi chote na milango iliyofunguliwa kwa ajili yenu ya kila mmoja kuingia kwenye sekta ya madini. Nenda kaanze sasa kupata vibali vya kwenda kuchimba.